Wakaongea wakasema, basi mwambie rais kama anataka tupitishe, sisi tunataka hongo ya shilingi milioni 2 tununue kila mtu gari. Rais alipokuja akaambiwa hii watu wamesema bila milioni 2 ya gari hatupitishi nini? BBI. Rais akakubali. Hiyo ni ufisadi ama si ufisadi? Ni ufisadi ama si ufisadi? Sasa tunauliza, kama rais wetu kabisa utatafuta milioni 2 upe MCAs wapitishe, na itakuja kwa hawa. Pesa ya hawa umetayarisha? Si lazima atayarishe? Si lazima atayarishe? Mimi nataka hao ma MCA wako hapa, tafadhali. Wacha nimuombe, simameni kidogo. Wacha nishauri nyinyi kidogo. Nyinyi mkichukua milioni 2 mpitishe hiyo kitu, mtafukuzwa na hao raia. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Sasa nyinyi muamue, mchukue milioni 2 mkule miaka 6, ama muangushe muendelee na kazi. Mmewambia wakipitisha wataenda nyumbani. Inueni mkono wale mmepitisha. Bas, Your Excellency, rais wetu alisema mzuri. Kuna kitu moja alisema ya maana na tunamshukuru sana, tunamshukuru rais. Alisema mtu yote anataka kwenda Mount Kenya apitie mlango ya mbele. Mlango ya mbele kwa mambo ya siasa ni raia, na wewe unakuja kwa raia. Hapa Kilgoris mnataka William Ruto apitie kwa raia ama kwa brokers? Akuja kwenu direct ama mnataka apitie kando? Kwa hivyo wewe naibu wa rais kuja kule. 90% tayari wako na wewe, imebaki 10%. Hiyo 10% Raila apite kwa Uhuru, Kalonzo apite kwa Murathe, mtu naitwa Mudavadi apite kwa Kamanda, wewe upite kwa sisi. Hiyo 10% tutagawanya hiyo watu 10. Lakini ile 90 hiyo umechukua wewe mwenyewe direct. Nimesikia mambo ya Raila hapa mtutaki. Raila mnataka mambo yake? Si alikuwa rafiki yenu? Mumewachana na yeye? Mko na biashara na hiyo mtu? Hiyo mtu ameharibia rais wetu siasa kwetu. Huyo mtu baba yake alisumbua baba ya Uhuru. Si iko namna hiyo? Akakuja akasumbua Moi, Raila. Akasumbua Kibaki. Sisi tukamwambia Rais Uhuru, huyu Raila huyu ni yule yule. Ukileta kwa boma yako atasambaratisha na itaisha. Amemaliza Jubilee ama hajamaliza? Sisi kwa bunge 41 tulimwandikia rais barua. Tukamtumia. Tukamwambia Rais Uhuru Kenyatta, rafiki wetu, tulikuchagua, tunakupenda. Ukitaka tukosane na wewe, na hatutaki tukosane, tungetaka ustaafu tukiwa marafiki. Usituletee mambo ya Raila Odinga hapa katika Mount Kenya region. Hiyo tulimwandikia barua. Tulifanya mzuri ama hatukufanya mzuri? Kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana nini? Ukweli. Mambo ya Raila sisi hatutaki kusikia. Amekuja nyumba yetu ameharibu. Huyu deputy president ndiye alikuwa anafanya kazi. Sasa nasikia akiambiwa asitangaze mambo ya barabara. Barabara inajengwa na serikali ya Jubilee na yeye tulimchagua pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe deputy president, endelea kuzindua miradi ya maendeleo kwa sababu you are part and parcel of the Jubilee government and you are not appointed by anybody, you are elected. Kwa hivyo sisi tunasema kila mtu aende direct atafute kura, na wewe umefanya mzuri kuja hapa. Mtasimama na huyu hasala? Mtasimama na yeye? Mimi kwa sababu nimechukua msichana yenu sasa mko.